Ikafika time Elon akazuga kama vile amelala. Alipofungua macho na kuona mchizi kalala, akaona hii ndio chansi sasa ya kutoroka ili aweze kwenda chumbani. Ile anataka kuondoka tu, anashangaa jamaa kamvuta. Kumbe bwana kampiga pingu tena akajiunganisha naye. Barnabas akamuuliza, unaenda wapi? Unataka kwenda chumbani kwa dada yangu sio? Sasa hauendi popote pale. Da, jamaa ikabidi awe mnyonge tu akakaa. Kisha akasema, mbona unanifanyia hivi sasa ndugu yangu? Nifungue basi. Mchizi akasema, hilo sahau kabisa, yani nikufungulia alafu mfuate dada yangu chumbani, tutalala hapa hapa leo. Da, huwezi amini bwana, mpaka chooni alikuwa anapelekwa tena huku akiwa amefungwa pingu. Yote hii ni kwa sababu hataki kabisa mshikaji aende akakutana na dada yake, maana akimpa chansi tu dada yake kamalizwa. Lakini kabla tujaendelea, naomba nikupe sekunde 5 tu usubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Umesha subscribe eh? Okay, sawa, tuendelee. Mwanzo kabisa wa movie yetu tunamuona mchizi mmoja ambaye anaitwa Barnabas akitembea haraka huku akiwa anaingia kwenye gari lake kisha akatoka. Inaonekana ni kama vile anawahi sehemu fulani hivi. Alipofika sehemu akakuta kuna gari imepaki njiani. Huyu mchizi hapa kwenye hili gari anaitwa Elon. Inaonekana gari yake imeharibika. Sasa hapa alikuwa anaongea na fundi, maana yana haraka sana, kuna mahali anawahi. Sasa Barnabas alianza kupiga honi ili jamaa aweze kupisha njia na yeye aweze kuwahi safari zake. Baada ya kuona gari haisogezwi, akaamua kushuka ili kwenda kuongea na mwenye gari. Hapa akawa anasema, ndugu yangu, ungesogeza basi gari kidogo pembeni, mimi nataka kupita, maana kuna mahali nawahi na ni muhimu sana. Elon akawa anasema, wewe ni mweu nini? Au ni kipofu wewe? Hauoni kuwa gari yangu imeharibika hapa, nisogeze vipi sasa? Au nataka niibebe niweke pembeni? Barnabas akawa anasema, samahani sana mkuu, namaanisha uangalie tu namna yoyote ya kulitoa hapa njiani. Elon akasema, yani wewe sio bure, utakuwa umetoroka milembe. Sijui hata unachokiongea ni kitu gani. Hivi hata wewe kwa macho yako huoni kinachoendelea hapa? Barnabas akawa anasema, hebu acha kunifokea basi. Unampandishia nani sauti yako? Nikiongea na wewe kiustaarabu unaniona mimi boya sio? Elon akamwambia, hebu muone huyu mbwa. Kwa hiyo unataka kusemaje sasa? Vyovyote poa tu, unafikiri mimi nakuogopa? Mimi nakuona boya kama maboya wengine tu. Basi bwana hapa walibishana sana hadi ikafika time akataka kuzichapa. Elon akawa anasema, kama una haraka embu paa mzee, acha kunisumbua. Mimi mwenyewe nimevurugwa vile vile. Barnabas akawa anasema, niguse basi, acha maneno mengi, niguse kama sitakupiga kichwa cha puani mpaka ukachanganyikiwa. Elon naye akawa anasema, unafikiri mimi nakuogopa? Wewe ni boya kama maboya wengine tu. Basi bwana wakakaa hapa muda mrefu sana wakiwa wanasubiria huyo fundi aweze kuja kurekebisha hii gari ya mchizi, lakini fundi hata hatokei. Sasa hapa wakati wametulia, Barnabas akamwona jamaa anavua koti, akasema, unavua koti, unataka kupigana au sio? Na yeye akaanza kuvua la kwake. Basi bwana wakaendelea kubishana hapa, sio poa. Mwishoni Barnabas akamwambia, yani wewe nimekukariri sura, ipo siku nitadili na wewe nakwambia. Hii dunia ni ndogo sana, tutakutana tu. Elon akasema, hata tukikutana utanifanyaje wewe? Hembu acha mikwara yako. Basi mwisho mchizi akajaribu tena kuiwasha gari, mara he, imewaka bwana. Akaendesha na kumpisha ndugu yake apite, lakini bado anaendelea kubishana tu. Basi bwana mwishowe mchizi alifika mahali ambapo alikuwa anawahi, akakutana na sekretari akamwambia asubirie kwanza bosi aruhusu kama aingie au la. Sasa wakati amekaa hapa, mara Elon naye akafika. Jamaa akawa anasema, wewe boya ni wewe tena, kwa nini unanifuatilia hivi? Jamaa akasema, nikufuatilia utanisaidia nini bwana? Hebu toka hapa, mimi nimekuja kwa mambo yangu hapa. Bwana hawa washikaji inaonekana walisikia kwenye hii ofisi kuna dili kubwa, kwa hiyo wakaamua kuja kwa ajili ya hiyo mishe. Sasa hapa sekretari akafika na kusema, vipi ndugu zangu, mbona makelele sana? Hii ni ofisi bwana, sio baa. Hebu nifuateni, bosi yupo tayari kwa ajili ya kuwasikiliza. Basi bwana bosi alipoingia akaanza kukagua nyaraka za mshikaji, akaona ziko poa kabisa. Akachukua na za Elon na kuzicheki, akaona pia ziko poa. Kiufupi wote wako vizuri tu. Sasa kwenye hii nafasi alihitajika mtu mmoja tu. Sasa hapa Barnabas akawa anasema, bosi, mimi nafikiri hili dili linahitaji mtu kama mimi, na nikilipata nitalifanya kwa ubora wa hali ya juu nakwambia. Elon naye akasema kwamba hilo dili akilipata yeye atakimbiza sana kazi, maana yeye ni mzoefu sana kwenye hizo kazi. Basi bosi mwishowe akawaambia kuwa wote mko vizuri na hii nafasi anatakiwa mtu mmoja tu. Basi nitafanya hivi, nitamchukua mtu aliyeanza kufika hapa. Nataja kujua nani ambaye amewahi kufika hapa kabla mwenzake. Barnabas akasema, ni mimi mkuu, nilikuwa wa kwanza kufika. Elon naye akasema, wa kwanza alikuwa mimi mkuu, nilifika kabla yake huyo. Sasa Barnabas akawa anamwangalia mchizi kisha akawa anasema, unasemaje wewe? Hivi wewe jamaa una shida gani kwani? Yaani unaongea umejikausha kabisa eti ulikuwa wa kwanza kufika hapa wakati wewe ndio umenikuta. Mkuu huyu ni muongo, mimi ndio nilifika kabla.
Elon akasema, mkuu, mimi nina uhakika na ninachokiongea. Kama uniamini mimi, mwite sekretari wako umuulize, atakwambia nani alitangulia kufika hapa. Basi sekretari alipoitwa na kuulizwa ni nani ambaye alitangulia kufika, Elon akamkonyeza kimtindo hivi. Sekretari akajibu kwamba ni Mr. Elon ndo ambaye amefika wa kwanza. Jamaa akawa anasema, nini mkuu, sekretari atakuwa amechanganya huo. Nilianza kufika mimi eti. Bosi akasema, mimi namuamini sana sekretari wangu, kwa hiyo hamna haja kubishana bishana hapa. Aliyepita kwenye hii nafasi ni Elon. Basi jamaa alijitetea, lakini wapi, akawa ameshakosa lile dili. Basi baada ya Elon kufanikisha mchongo wake, akawa anampa hela sekretari kwa kumtetea. Lakini muda huo huo Barnabas akafika. Aliuangalia kwa hasira sana, kisha akasema, yani nilijua tu lazima kutakuwa na kamchezo kanaendelea hapa. Yaani sekretari, unajua kabisa nani ambaye ametangulia kufika, lakini unamdanganya mpaka bosi wako. Na we jamaa, ngoja tu nikwambie, yaani siku yoyote utakaponiona kimbia, maana sura yako nimeshaikariri, kwa hiyo nitadili na wewe, nitakuchakaza mimi nakwambia. Basi jamaa akaondoka kinyonge sana. Akafika nyumbani akiwa mnyonge sio poa. Sasa dada wa kazi akawa anamsalimia lakini hata haitikii salamu. Sasa alipoingia ndani akamkuta mdogo wake anaongea na simu. Sasa sijui alikuwa anaongea na bwana wake, kisha akaondoka huko akiwa amenuna sio poa. Sasa jamaa wako bwana, baada ya ushindi akaja maeneo ili aweze kujipongeza kidogo kwa bia hata mbili tatu hivi. Na hapa alikuwa na mshikaji wake. Nina uhakika yule boya huko alipo analia. Basi bwana akawa anamcheka sana mshikaji kwa kupoteza hilo dili. Yaani kujitoa kote kule na juhudi zote nilizozionyesha, mwisho wa siku napoteza kama hivi. Ila sitomsamehe yule jamaa. Kiukweli najisikia vibaya sana mama. Mama ananyanyuka na kumsogelea mwanae kisha anaanza kumfariji. Mdogo wake naye anasema, usijali kaka, utapata tu kazi nyingine. Usijisi vibaya, pengine Mungu hajakupa hiyo sababu, kakuandalia nyingine kubwa zaidi ya hiyo. Jamaa akawa anasema sina hata hamu ya kula yani. Basi mchizi alijisikia vibaya sana kuikosa hiyo nafasi. Sasa leo mchizi akiwa ametulia zake, mdogo wake akamletea juisi, lakini ghafla binti akataka kutapika, so akakimbia chapu. Sasa aliporudi jamaa akawa anamuuliza, Vivian, una mimba eh? Niambie kakupa nani hiyo mimba? Nitakutembezea kichapo hautaamini nakwambia. Naomba uniambie nani amekupa hiyo mimba. Vivian akageuka na kusema kwamba ni huyo hapo. Sasa jamaa alipomuona huyo mtu hakuamini macho yake kabisa. Sijui huyo mtu alikuwa ni nani, lakini alimshangaza sana mchizi. Mara ghafla akakurupuka, kumbe alikuwa anaota bwana. Sasa hapa anamfuata mdogo wake kisha na kumwambia kwamba achukue hivi vipimo akajipime mimba. Vivian akashangaa sana kisha akamuita mama yake. Mama alipokuja, demu akawa anasema, mama, hebu msikilize mwanao, mimi simuelewi kabisa, eti ananipa vipimo vya mimba. Jamaa akasema, anasemaje? Mama wewe usiingilie hii mbungi, tuache mimi na mdogo wangu tumalizane. Demu akawa anasema, lakini mimi sina mimba mbona? Najua hauna mimba ila nataka ukapime tu. Basi bwana bi mkubwa akaona ili kusuluhisha hili swala ni bora kumwambia tu Vivian achukue hivyo vipimo akajipime ili amhakikishie kakake kama kweli hana mimba. Basi bwana demu akachukua vipimo kwa hasira na kwenda kujipima. Aliporudi akamuonyesha kaka yake, na kipimo kilikuwa kinaonyesha bidada sio mjamzito wala nini, kwa sababu kilisoma mstari mmoja. Jamaa akawa anasema, mbona umesoma mstari mmoja sasa? Nina uhakika utakuwa umefuta mstari mwingine wewe. Yaani mwamba ile ndoto aliyoota imemchanganya sio poa. Sasa leo mchizi kamfuata beki tatu akawa anaanza kumpigisha story bwana. Na huyu beki tatu hapa anaitwa Karo. Sasa hapa jamaa akawa anasema, yani Karo, wewe kila muda unakuaga na huzuni tu, kwa nini? Sasa demu kamkasirikia mchizi sababu jana alipuuza salamu yake alipomsalimia. Hapa akawa anamwambia, wewe ulinipuuza jana wewe wakati nilipokuwa nakusalimia. Jamaa akasema, yani huwezi amini, jana ilikuwa ni moja kati ya siku mbaya sana kwangu ambazo zimewahi kutokea. Sasa hapa waliongea, mwisho jamaa akatoa pesa na kumpa Karo. Hii ni pesa ambayo nilikuahidi kuwa nitakupa na utaitumia kulipia kodi. Sasa inaonekana huyu dada anakujaga kufanya kazi hapa na kuondoka. Sasa bidada alipopewa pesa alimshukuru sana mchizi hadi akawa analia yani. Na hapa inaonekana huyu bidada maisha yake ni magumu sio poa. Hapa tunasikia mlango ukiwa unagongwa, ile mshikaji anaenda kufungua tu, alishangaa sana kumuona adui yake. We alimpiga ngumi moja ya uso, nusu jamaa anguke. Mama pamoja na Vivian walifika na kuanza kuuliza kuna nini jamani? Mchizi akawa anamuuliza jamaa, umefuata nini hapa nyumbani kwetu? Basi jamaa akafunga mlango kabisa yani ili mchizi asiingie. Sasa hapa jamaa akawa anasema kwamba mama, siwezi nikaruhusu huyu boya aingie hapa ndani. Mama akawa anasema sasa kwa nini mwanangu? Unajua kabisa kwa mila na desturi zetu binti anapotaka kuolewa inabidi mchumba wake aje nyumbani akae walau hata kwa wiki kadhaa. Kwani umesahau hilo? Mama, nimeshakwambia huyo jamaa hawezi kumuoa mdogo wangu na wala hawezi kukaa kwenye hii nyumba. Mama akasema kwani ana shida gani mwanangu, mbona unakuwa hivyo? Mchizi anasema huyu jamaa ndio yule ambaye alisababisha mimi kukosa ile kazi, alafu leo eti unataka nimruhusu amuoe mdogo wangu. Hilo kutokea labda niwe nimekufa na kuambia.
Tena wewe Vivian, mawazo ya kusema kwamba unampenda huyo jamaa ondoa kabisa kichwani mwako. Demu akawa anasema lakini kaka, mimi nampenda naye ananipenda pia. Mchizi anatamani ambutue tu mdogo wake hapa, maana hiyo kauli hataki hata kuisikia yani. Ila mama ndo vile anaingilia kati na kuanza kufoka. Da, mchizi kamaindi sana. Lakini wakati wakiwa wanaendelea kujibizana, mara Elon akaingia. Barnabas akasema yani wewe jamaa, mimi nakwambia nitakuua ise, na kuomba tu utoke kwenye hii nyumba kabla sijakatakata viungo vyako. Basi mchizi akaanza kujitetea pale na kumuomba msamaha Barnabas. Hapa akawa anasema nisamehe tu kwa aliyotokea, mimi nilifanya hivyo kwa sababu familia yangu yote inanitegemea. Jamaa aliomba sana msamaha na mwamba kama vile amemuelewa. Hapa akawa anasema hamna shida. So akapeana mikono pale, ile wanataka kuhagi tu, mchizi akamng'ata mwenzake sikio. Da, huyu mwamba alitaka kuondoka na sikio kama mwanafunzi wa Yesu. Sasa hapa mama pamoja na Vivian hawajui hata wafanye nini. Mchizi akakimbilia ndani kisha akatoka na panga. Acha mtimue Elon sasa. Du, hapa anamwambia apande gari aondoke. Bi mkubwa ikabidi amshikilie tu mwanae asije akamchakaza mtu na mapanga. Basi mwisho wa siku mchizi akasepa. Sasa kutokana na hilo tukio, Vivian akawa amejifungia chumbani na amezira kweli kweli yani. Sasa jamaa akawa anasema yani yeye ni bora ajifungie tu asile, ila kuwa na yule mwehu ni kitu ambacho hakitawezekana kabisa. Lakini wakati wakiwa wanaendelea kuongea, ghafla wakasikia kama kishindo kutoka chumbani kwa Vivian. Ikabidi waende kuangalia kuna nini. Basi bwana, kumbe Vivian alikuwa amekunywa sumu bwana, na alitaka kujiua kwa sababu kaka yake hataki awe na mahusiano na mtu ambaye ni adui yake. Sasa hapa bi mkubwa anasema yani chochote kibaya kikimpata mwanangu utalipia na kuambia. Mchizi akawa anasema sasa kwani mimi ndo ambaye nimemtuma anywe sumu au? Muda huo huo Elon akafika. Mchizi akamuuliza umefuata nini hapa wewe boya? Mama akasema mimi ndio ambaye nimempigia simu aje. Jamaa anaishiwa pozi kabisa yani. Da, akaamua kukaa tu. Sasa Elon wakati anamwangalia mgonjwa akaanza kuleta usharukani hapa, akawa anataka kumkisi mbele ya watu. Jamaa akawa anasema unaona sasa mama huu ndio upumbavu ambao mimi nilikuwa siutaki. Oya we jamaa, unamkisi vipi mdogo wangu mbele yangu? Basi jamaa akawa analalamika sana. Dokta anafika na kusema kuwa kwa sasa mgonjwa yuko sawa, anaruhusiwa kwenda nyumbani, lakini anahitaji uangalizi wa hali ya juu. Sasa nani anafanya malipo? Barnabas akajibu ni mimi hapa. Dokta akasema okay, twende basi ukafanye malipo. Jamaa akasema nakutumia dokta nikiwa hapa hapa, siwezi kutoka hapa chumbani. Mchizi hataki kumpa chance hata kidogo, ilo ni ya kukaa na mdogo wake. Basi bwana walirudi kwa pamoja mpaka nyumbani. Sasa hapa jamaa akawa anasema kukuruhusu ukae hapo usione kama vile upo kwenu ukajiachia unavyotaka. Hapa ni nyumbani kwetu, kwa hiyo kuwa na adabu. Mama akasema jisikie upo nyumbani kijana wangu, na pia mzoee tu shemeji yako. This time Barnaba hawezi kabisa kumtimua tena jamaa kwa sababu anaogopa mdogo wake asije akajidhuru tena. Sasa hapa demu akawa anamdekeza mpenzi wake. Jamaa naye akaanza kumbembeleza kimaaba, akawa anamkisi nini. Mtazame sasa Barnabas, yani ana hasira nusu apasuke. Sasa leo wakati wamekaa wakiwa wanacheki mpira, Barnabas akawa hataki kabisa jamaa amguse. Sasa hapa jamaa katika kushangilia anajikuta kamshika mwamba mkononi. Ah, oya we jamaa, ninachokuomba ushangilie timu yako ila usiniguse. Ha, mwamba kashikwa mkono kamaindi, je angeguswa bega ingekuwaje? Sasa waliangalia TV hadi majira ya usiku sana. Jamaa akawa anasema nasinzia kweli yani, ngoja nikalale. Barnabas akasema unaenda kulala wapi? Angalia TV hapa mzee. Sasa jamaa akawa anajiongelesha tu hapa, lakini Barnabas hata hana habari naye. Sasa ikafika time Elon akazuga kama vile amelala. Alipofungua macho na kuona mchizi kalala, akaona hii ndio chance sasa ya kutoroka ili kwenda zake chumbani. Ile anataka kuondoka tu, anashangaa jamaa anamvuta, kumbe kampiga pingu bwana. Tena akajiunganisha naye. Barnabas akamuuliza unaenda wapi? Unataka kwenda chumbani kwa dada yangu sio? Sasa hauendi mahali popote, kaa chini. Da, jamaa ikabidi awe mnyonge tu. Mwamba akakaa. Kisha akasema mbona unanifanyia hivi ndugu yangu, nifungue basi. Mchizi akasema hilo sahau kabisa, yaani nikufungue alafu mfuate dada yangu chumbani, tutalala hapa hapa leo. Basi bwana wakaendelea kulala hapo hapo tu huku wakiwa wamekasirikiana sio poa. Huwezi amini bwana, mpaka chooni mchizi alikuwa anapelekwa tena huku akiwa amepigwa pingu. Yote hii ni kwa sababu hataki mshikaji aende kukutana na dada yake, maana akimpa chansi tu mchizi, basi ukiingia chumbani unakutana na manyoya tu, na hiyo kitu hataki hata kitokee. Leo mwamba akawa amepata chansi bwana. Sasa hapa Vivian anamfuata na kumkumbatia, kisha akamwambia samani sana bebi kwa niaba ya kaka yangu. Jamaa anamwambia usijali mpenzi wangu, nafanya yote haya kwa sababu ya mwanamke ambaye ninampenda, kwa hiyo naona ni kawaida tu. Sasa ile wakiwa wanataka kukisi tu, mara wakawa wanasikia wewe mnafanya nini hapa? Mwamba katia timu bwana. Wewe na hebu sogea sogea huku, mnasogeleana nini hapo? Hebu nenda ndani huko.
Elon akasema bebi nakupenda. Demu naye akamjibu akisema kwamba nakupenda pia bebi. Sasa wakati wanataka kushikana mikono, mwamba akataka kung'ata mikono yote. Demu akaona bora akimbie tu. Sasa leo ndugu yako kaamua alale mlangoni. Hataki kabisa Elon alete mazoea na mdogo wake. Sasa Elon na Vivian sijui alitumiana SMS kwamba watoke wakutane. Sasa ile wanatoka tu wakamkuta mwamba mlangoni. Kaka, mbona hujalala hadi muda huu? Jamaa akamsonya, yaani nilale wakati kuna popo baa humu ndani linakunyemelea muda wote, na wewe mbona umeamka usiku, unaenda wapi tena? Mnaamka kwa pamoja, hebu rudini mkalale huko. Da, huyu mchizi ulinzi anauweza kweli yani. Basi bwana, mwisho ndugu yako akaona bora ashikilie vitasa vya mlango kuhakikisha hakuna anayetoka. Sasa leo demu alikuwa anaongea na Elon huku akiwa anamwambia kwamba kuna sehemu anataka waende na tayari ameshaandaa chumba. Da, baada ya kupanga mipango yao, huwezi amini bwana, demu alikuwa akifurahi sana kwa sababu anajua leo lazima ataenjoy. Sasa kumbe Barnabas alikuwa akisikiliza mazungumzo yao wote tena mwanzo mwisho. Akasema aha, kumbe ndo mpango wao. Sasa hapa wamekutana. Jamaa akawa anasema sasa leo nitakata uno kama mkongo. Basi bwana, wakaendelea na kukisi nini, lakini hukupita hata muda mrefu ndugu yako akafika bwana. Na alipoingia akaenda moja kwa moja na kulala kitandani. Haya, tuone kama wataendelea na huo uovu wao. Kutokana na hizi kashikashi ikabidi waondoke tu. Hapa tunawaona Barnabas na Karo wakiwa wamekaa wanapiga zao story. Jamaa anamuuliza mrembo, kwa nini muda wote huwa unaonekana kama ni mtu mwenye maumivu au majeraha, huzuni, eh? Kwa nini? Karo akamjibu, nina maumivu mengi sana. Najihisi mpweke sana sababu sina hata mtu wa karibu. Ndugu yangu aliyekuwa amebakia ni kaka yangu tu, naye tumepotezana miaka kadhaa na naishi mimi kama mimi tu. Ila kiukweli siwezi nikakuambia kwa undani zaidi kuhusu maisha yangu, maana yananiumiza sana. Basi mwamba akamwonea huruma bidada pale, na inaonyesha ni kama vile ameanza kumwelewa. Ngoja tuone huko mbeleni. Sasa leo mwanetu sijui kajisahau vipi, jamaa akaingia na mdogo wake chumbani kisha akajifungia kwa ndani. Sasa hapa anaita ili wafungue, lakini hawana habari wala nini. Leo mwamba anaruka majoka bwana. Sasa mwamba akaona hawasintanie, akaamua kuchukua ngazi ili apande akapitie dirishani. Sasa wakati akiwa anapanda, mara akateleza na kuanguka, so mguu kateguka. Hapa tunamwona Elon akiwa anampa pole mchizi. Jamaa anasema muone kwanza, yani sikupendi wewe boya, wewe hujui tu unanipa pole wakati wewe ndo ambao umesababisha yote haya. Si nilikuwa nawaita nyie hamtaki kufungua mlango. Basi jamaa alilalamika sana hapa. Sasa leo tunamuona bidada akiwa anaingia chumbani kwa Elon na kuanza kushangaa kukuta jamaa amelala na totozi mbili huku zikiwa zimemkumbatia sio poa. Sasa ile mshikaji anaamka tu anashangaa naye, anawauliza nyie ni akina nani? Sasa demu akaamua kuondoka kwa hasira. Naomba ukae mbali na mimi Elon, na siwezi nikakuamini tena kwenye maisha yangu. Yaani umeamua uje unidhalilishe nyumbani kwetu, eh? Unaleta malaya zako nyumbani kwetu kweli? Jamaa akawa anasema unaongea kuhusu nini baby? Mimi wale siwajui, mbona niamini basi. Tuseme sawa na kuamini, tuseme sawa sio wanawake zako. Haya, nani kawaleta humu ndani? Au wameshushwa kutoka mbinguni eh? Basi demu hakutaka kabisa kumwamini mshikaji. Sasa hapa tunamuona ndugu yako Barnabas akiwa anawagea hawa mademu vibunda. Kumbe bwana aliupanga huu mchongo ili mdogo wake amchukie mshikaji na mwisho waachane kabisa. Lakini kumbe wakati akiwa anafanya yote hayo, Elon na Vivian walikuwa wanamchora tu. Basi baada ya mshikaji kujulikana kama ndio ambaye alisuka huo mpango, leo mama alimchana sana mwanae na kumwambia kwamba kwa nini ana tabia za ajabu. Basi mshikaji alipowaona akasimama na kuanza kuomba msamaha kutokana na kile ambacho alikifanya. Inaelekea mshikaji ameongea kabisa kutoka moyoni, maana sio kwa hisia hizi. Sasa sijui ni kweli mchizi kaamua kubadilika au ni mitego tu. Hebu ngoja tuone. Hapa tunamwona Elon akiwa na Vivian wakiwa wanataka kutoka. Mara ghafla kuna majamaa wawili wakafika na kujitambulisha kuwa ni maaskari na wana kibali cha kusachi gari ya mchizi. Washikaji hawakuwa na mambo mengi kabisa, ikabidi waanze kupiga msako kwenye gari ya Elon. Sasa jamaa akawa anauliza, mnasachi gari yangu ina nini kwani? Wakakuta madawa ya kulevya bwana kwenye gari ya mchizi. Basi jamaa akakamatwa. Barnabas anaonekana kupambana sana kuzuia jamaa asikamatwe, lakini mwisho wa siku mwamba alichukuliwa. Sasa hapa tunamwona mchizi akiwa na demu wake na alishaachiwa na maaskari. Barnabas akafika na kusema kwamba Elon umerudi, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Basi wakawa wanaongea sana. Wakati huo mama pamoja na Vivian waliondoka na kuacha peke yao. Sasa hapa Elon akawa anasema najua kuwa huu mchongo wote umeutengeneza wewe na lengo lako ni mimi niachane na ndugu yako. Sasa kwa taarifa yako, siachani naye leo wala kesho, na nitamuoa, nitampa mimba na atanizalia watoto kama wote. Basi bwana jamaa baada ya kuambiwa hivyo alikosa kabisa cha kuongea. Leo Elon alikuwa anaongea na yule bosi. Kwa hiyo hapa akaambiwa kwamba leo ndo anatakiwa aende kusaini lile dili. Basi wanafurahi sana yeye na demu wake.
Sasa leo Barnabas alikuwa amewategea Elon na Vivian wakianza kutoka tu au mwagie maji. So mwamba akawavizia pale, alipohisi tu kwa wanakuja akamwaga maji. Hey, jaribio limeenda wrong bwana. Kumbe kamwagia maji mama yake. Basi mama alimind sio poa. Sasa jamaa bwana leo kwenye gari akawa anawaza sana. Kichwani kwake alikuwa akijiuliza akisema kwamba da, mdogo wangu sijui hata nitakupatia wapi. Nimekutafuta sana ila sijui uko wapi. Kumbe bwana huyu mshikaji aliwahi kupotezana na ndugu yake, kwa hiyo huwa anamtafuta lakini juhudi zake zinagonga mwamba. Yaani mpaka ikafikia kipindi amekata tamaa kabisa yani. Sasa leo kaingia mtaani akiwa anamtafuta huyo mdogo wake. Akawa anawaonyesha watu mbalimbali picha yake, lakini inaonekana hata hawamjui. Ila alipomwonyesha huyu msichana tu akasema anamfahamu na pia anajua alipo. Basi bwana akaenda hadi huko ambapo aliambiwa atakuwepo. Walipofika wakamuona, basi jamaa alifurahi sana kukutana na ndugu yake. Na kumbe huyu mdogo wake na jamaa ni Karo yule ambaye anaendaga sometimes kufanya kazi pale nyumbani kwa kina Barnabas. Sasa sijui itakuwaje, maana huyu demu kumbuka pia Barnabas anamuelewa sio poa. Basi bwana hapa jamaa akawa anasema da, nimekutafuta sana mdogo wangu tangu tulipopoteana, leo ndo nimekupata. Aisee, Mungu mkubwa. Karo akawa anasema hata mimi pia nimekutafuta sana kaka. Sasa inabidi twenzetu nyumbani tu. Sawa kaka, lakini naomba kabla tujaenda nyumbani tupitie sehemu kuna mtu nataka nikamwage kwanza ndo twende. Basi wakaanza safari. Sasa walifika hadi nyumbani kwa kina Barnabas. Jamaa akawa anasema hapa mbona napafahamu. Basi muda huo huo Barnabas akatoka. Demu akawa anasema mtu mwenyewe ndo huyu ambaye nimekuja kumuona. Jamaa anasema huyu hapa. Sasa Barnabas anamuuliza Karo, eti Karo unafanya nini na huyu mbuzi? Hem niambie. Eti wewe boya, kwa hiyo umeona dada yangu hakutoshi, umeamua kutembea na huyu binti wa watu asiye na hatia, sio? Vivian anatoka na kuuliza kuna nini hapa? Muone bwana wako ambaye unamwamini kamua pita hadi na mfanyakazi wetu. Karo akasema ni kaka yangu huyu eti. Jamaa anasema ni kaka yako? Kivipi yani? Demo anasema unakumbuka ile siku ambayo nilikuambia kwamba nimepotezana na ndugu yangu? Basi ndo huyu. Jamaa akasema Barnabas mdogo wangu kaniambia kila kitu kuhusu wewe. Nashukuru sana kwa yote uliomfanyia mdogo wangu. Nakushukuru kwa namna ulivyokuwa ukimpa kodi na mambo mengine mengi tu. Lakini pia naomba unisamee sana kwa kile ambacho kilitokea kati yetu. Naomba tu tuyaache hayo yote ambayo yamepita, tuanze maisha mapya. Mimi nampenda sana mdogo wako na nina malengo makubwa sana na mdogo wako. Nataka nipate nafasi ya kuwa naye, nimfanye kuwa mwanamke mwenye furaha muda wote na pia jivunie kuwa na mimi. Sasa Barnabas anamsikiliza mchizi huku akiwa amenuna sio poa. Tuishi tu kama familia ndugu yangu. Barnabas akasema sijui hata niseme nini. Yaani ulivyosema huyu ni mdogo wako na ulikuwa unamtafuta siku zote, mbona alikuwa hapa hapa mtaani tu? Na kuna siku alikuwa akifanya usafi hapa huko nje. Yaani kiufupi hapa mtaani wanamjua. Da, Elon akashangaa sana kusikia hivyo. Basi jamaa akamsogelea Karo na kusema nimemsamehe kaka yako kwa sababu yako. Ila mimi nataka nikuambie kitu Elon. Kiukweli mimi nampenda sana mdogo wako. Japo sikuwahi kumwambia kabla, ila kiukweli nampenda. Wewe pia ujue na mdogo wangu pia ajue kuwa nampenda sana Karo. Basi bwana akakumbatiana na mchizi. Wakati wamekumbatiana, kawa anampapasa papasa kwenye taarabu. Elon anaushika mkono wa mchizi na kuutoa ili asiweze kumshika mdogo wake. Barnabas akawa anasema ha, Elon unanilipizia au sio? Basi mwisho ikabidi waishi tu kama familia sasa. Na hapa mzani utakuwa upo sawa, maana furaha imerudi kwenye familia, hakuna chuki wala mambo ya kuzibiana riski. Sasa hivi Barnabas kama endapo akimzuia mwenzake, basi ajue yeye pia atafanyiwa hivyo hivyo. Leo nimekuletea hii recap ili tuweze kuenjoy. Pia unaweza ukacomment chochote hapo chini. Hii ni Mentalix Recaps na mimi ni mchizi wako Aiko. See you next time.